Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Dotto Magari, na hapa nilipo nipo kwenye moja kati ya magari ambayo kwa mujibu wa influencer ndio magari ambayo anayamiliki. Hili gari la Dotto Magari, na nimesimama hapa kwa sababu alikuwa ndani ya gari, naomba tuzungumze naye kidogo mawili matatu. Na tukumbuke Dotto ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize, lakini pia tumewahi kumuona kwenye baadhi ya matukio ya Diamond. Sasa kuna baadhi ya vitu pakati vinaendelea. Mimi nikaona isiwe kesi, acha tumtafute Dotto ili tuzungumze naye kwa upande wake, yeye ana mtazamo gani kwenye haya ambayo tunayoona yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Vipi Dotto, sogea kwa karibu basi. Sogea.
Nasikia umeolewa.
Sogea kwa hapa. Sijaolewa bado Dotto.
Kweli? Mbona mbona umeolewa wewe?
Sijaolewa. Au ni hivi nimeanza kuvaa magauni makubwa makubwa?
Si unajistiri? Niambie, mzima bibie, kwema?
Mzima lakini. Kwema, uko poa?
Niko safi.
Harakati zinasemaje?
Kama kawa, kucha kukuchi.
Bwana, nakumbuka kuna siku nilikuwa niko kwenye gari. Kama sikosei, kuna watu wakawa wanapiga mahesabu wanazungumza. Kuna kauli moja wakaizungumza, anakwambia Dotto Magari umuone vile vile. Anabadilisha magari kila siku, utasema wote magari yake, kumbe hana gari hata moja. Nikasema ili siwezi kulifumbia macho.
Zamani watu walikuwa hawaamini, lakini sasa hivi wengi wananichunguza. Si unajua kuna wale vishaumpele wale. Sawa bwana, wengi sasa hivi washaamini.
Okay.
Kwa sababu wengi washakuja kinyemela kunichunguza. Wengine wanakuja kununua magari, wengine wanakuja kuzuga tu hivi. Sasa wakishauliza watu wa pembeni wale waambie wenzao, ah, si hiyo tu, ziko nne. Hiyo ya tano. Si unanielewa? Kwa hiyo wengi sasa hivi washaamini. Mwanzo walikuwa hawaamini. Na afu ukiwa na gari, si gari ndio kadi kujina. Mimi mfanya biashara, magari yangu yote sijasajili majina yangu.
Kwa nini?
Mimi mfanya biashara, time yote nauza.
Kwa nini?
Kwa hiyo siwezi kusajili kwa timisi kainalo. Unaona nilikuwa na Vanguard ile Miss Tanzania nimeuza. Sasa hivi nina vibunjwa ST 3 na hizi mbili. Sawa.
Maana ya kwamba jumla una gari tano.
Na gari tano.
Na ST moja anaendeshaga?
Bi Aisha na moja anayomwasibu, moja kamera nazo hizo watu wengi mnakutana nao.
Sogea kwa karibu Dotto. Sogea kwa mbali huko tatu.
Sasa hivi na maadui wengi. Sasa kwani wewe nikazimia ghafla.
Kumbe unaogopa sumu.
Ukapata matatizo bure. Ujue mimi nikifa afi paka, kafa binadamu. Kwa hiyo shida utakuwa nayo. Familia yako itakuja jela mpaka ndala zitaisha soli hizo. Mpaka huyu mtu afufuke leo.
Kwa maana ya kwamba sasa hivi Dotto amezungukwa na maadui wengi.
Sasa hizi niko vitani ujue muda wote, ndio maana hapa ipo. Na silaha za jadi na silaha ya mzungu. Dunia hii si unajua?
Yaani kipi ambacho kinapelekea Dotto awe na maadui wengi sana sasa?
Kuna watu hautaki uzalendo. Kwa uzalendo ndo kila kitu. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Uzalendo ndo cha kwanza kwenye ulimwengu.
Hapo sijaelewa hapo kwenye swala la uzalendo.
Utaelewa tu.
Nielezee vizuri.
Utaelewa, usiwe na haraka.
Dotto, mimi darasani nimeishia form 2 ujue, nikakimbia tu. Kipaji ndo kinafanya kazi sasa hivi.
Wewe umesoma.
Sijasoma.
Na wewe ulikuwa hadi unagombana na watu kwa sababu ya masomo. Sio kwa nini? Usiwafanyie hivyo walimwengu wenzio. Usingegombana nao wale ungekuwa mbali saizi. Sasa wewe ni elimu yako mkutana na Dotto Magari zero brain.
Nakupigia simu kila siku na bado unanikatia.
Na mtu muhimu kwenye jamii.
Kumbe.
Bila mimi jamii kila siku, bila mchango wangu wote jamii haijachangamka, jamii haijaamka.
Sawa. Dotto, sawa. Mimi nataka nikwambie hili hapa ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza tuliona ile video ya Harmonize. Kwa kipindi cha mwanzo kabisa tuliona Harmonize alikuwa anatamani kuingia ulingoni. Na kwa stories zilizokuwepo akawa anatamani kufanya pambano na bondia wowote ule. Ikatokea wameingiliana kidogo na Mwakinyo. Watu wakawa wanasema mpunga uwekwe wakae ulingoni. Harakati zilikuwa nyingi. Kwanza tuanzie hapa. Unahisi Harmonize na Mwakinyo akikutana ulingoni, Harmonize ana uwezo wa kumpiga Mwakinyo?
Kwani asimpige? Unaona Harmonize mnyonge nini? Sasa si nani yule mnamjua wenyewe kabisa, Makonde ana muku mikono yake na mishipa ya nguvu. Ngumi yake moja yule kama vile kabeba tofali. Kwa hiyo yani msishangae kuona labda Mwakinyo akidondoshwa ni jambo la kawaida. Si unajua ugomvi hauna mwenyewe, kama pesa, pesa haina mwenyewe, ndio kama ngumi. Ngumi hazina mwenyewe. Sawa, kuna mabondia wangapi huko maarufu wakubwa wanakuja kupigwa na mtu hana jina. Kwa hiyo usishangae Harmonize akimdondosha Mwakinyo. Sawa? Yaani akaya akijua Mdigo kaumia. Mdigo kaumia.
Lakini Wadigo si mashemeji zako?
Pamoja na hayo lakini lazima aumie kwa sababu hana nguvu, shemeji yangu hana nguvu. Sawa, mdogo wangu namuelewa Harmonize, akili zake nazielewa kama zangu. Dakika mbili cutting kidevu. Sawa, kwa hiyo Mdigo kaumia. Yaani hata kama pambano halijaanza Mdigo anaanguka. Oya, mimi namjua mdogo wangu.
Usiniambie na mazoezi yote
Akili yake dictated yule Harmonize haiko sawa.
ambayo anafanya.
Nakwambiaje Mdigo yale mazoezi tu ya kujiweka yeye apate kula vizuri utumbo utanuke. Lakini kwa Harmonize anaanguka, anasubiri sana.
Mdigo kaumia safari hii. Kwa Harmonize atasubiri sana. Mimi namjua Makonde, akili zake dictation, dictate wenyewe wanakwambia haziko sawa.
Lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba ikitokea Mwakinyo kakubali hili pambano, basi atakuwa amejishusha kutokana naye ni bondia mkubwa.
Wala hajishushi. Wala hamna bondia mkubwa ajishushi. Harmonize naye ni bondia mkubwa tu, hajatakaga mdogo wangu. Hii sasa ndo kaona mziki kidogo upo, ngoja niingie katika, kwa sababu afya yake inamruhusu. Sawa. Kwa hiyo ana kazi mbili, ana kazi ya mziki, ana kazi ya ubondia. Hata asipopigana na yeye, tuna mabondia kibao tutapambanishwa nao. Sie Mwakinyo tu. Kwa hiyo mdogo wangu namuamini yuko tayari masaa 24.
Mpo tayari?
Yaani mdogo wangu yuko moto kama delivered ya chakula. Tuko tayari na kama nilivyokuambia Mdigo anaangushwa safari hii. Mdigo
Hivi ile video umeiona? Ile video akawa wanabishana bishana.
nisio sasa pale ushukuru tu huku mdogo wangu alikuwa na walinzi wake na kule Mdigo ana wapambe wake.
Na sasa walinzi kwa nini walikuwa wanamshika Mwakinyo sana? Walikuwa wanamshika Harmonize.
Ngoja nikwambie, kwa umri tuliofikia, yani kwa umri tuliofikia hatutaki kugombana vile hadharani.
Okay.
Sema pale wameonyeshana tu ubeberu. Kila mtu kamuonyesha mwenzie ubeberu. Sio, unanielewa? Yaani pale kila mtu kamuonyesha mwenzie ubeberu. Mshamba wewe, mshamba wewe, takunyoa nywele ndio mpango wako, sio nini? Sio umechora piko, sio nini? Ndio hivyo.
Una katika viuno.
Hivyo, lakini utajua mkata, ndio ninakwambia utajua mkata viuno, mshamba au anayaweza. Lakini ninavyomjua mdogo wangu Harmonize ni chizi kupitiliza. Yaani wazungu wanakuambia crazy criminal. Yaani ule Mdigo anaangushwa raundi ya kwanza tu. Oya, mdogo wangu ana we ana ngumi nzito.
Kwa mujibu wa Harmonize anasema dakika 2.
Oya, nyinyi mnakumbuka ule mshamba wenu Mapua aliumia, alilia kelele juu na mabandeji ya shingo. Sasa wewe unafikiri usifanye mchezo. Ili pambano
Kwa mujibu wa Harmonize anasema dakika 2 tu.
nakwambiaje tena, naomba ili pambano lipigiwe uwanja wa Taifa, dunia nzima iwepo. Dunia nzima iwepo.
Wanataka kuweka uwanja wa Taifa pale.
Uwanja wa Taifa, naongea mimi balozi influence, balozi wa Harmonize. Pambano lipigwe uwanja wa Taifa. Sawa, alafu mtaniambia.
Lakini Dotto, kwa kile ambacho kimetokea pale kwa ukubwa wa Harmonize na Mwakinyo, wewe unahisi ilipaswa itokee vile? Wale ni watoto wa kiume, vitu vya
Lazima, sababu kila mtu anamtambia mwenzie. Kila mtu anamtambia mwenzie, anamuonyesha ubeberu. Sasa si tumekutana kwenye mazoezi, tunakinukisha tu. Si uliona mdogo wangu ndo kaanza kukinukisha Harmonize. Hoya, wewe unamjua Harmonize, unamsikia yeye. Harmonize popote anakinukisha. Sasa ule wewe, yule sinunda kabisa jeba lile. Au uliona ilivyokuwa jeba Harmonize? Hii wewe uliviziagi nilikuwa linaamka linavuta sigara bwege. Hilo likivua shati bonge la jeba nunda. Si unajua jitu la wewe bwana.
wanasemaga ukubwa wa mwili sio uwezo wa kupambana.
Anaanguka Mdigo. Harmonize jeba ana nguvu, mtoto wa mjini, afu Harmonize mtoto wa kiuni. Chakalamu Uswahilini sana.
Dotto, una uhakika
Oya, Harmonize mitaani sana Uswahilini, tofauti na huyu Mdigo shemeji yangu.
kwamba Mdigo yeye wakishua?
Akishua kutwa anashinda majimu muoga na maisha. Mtu yote anaoshinda jimu muoga na maisha.
Ila Harmonize naye jimu anaenda, lakini
Jimu anaenda kwa kuweka tu afya yake sawa. Wewe angalia Harmonize na Mdigo, nani anashinda jimu kutwa? Mdigo kutwa anashinda jimu na nywele zake kabana nyuma, atanyoa zile.
yes, anafanya mazoezi kwa sababu yeye ni mpiganaji.
Atanyoa zile nywele sasa kwa mdogo wangu Harmonize.
Lakini subiri kwanza Dotto, tusiende mbele, tusiende sana mbele. Yule tukimzungumzia Mwakinyo, Mwakinyo anashinda kule kwa sababu yeye ni mpambanaji. Alafu pengine kuna pambano hapa karibuni, ndio maana inampelekea yeye kushinda sana gym kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Hiyo haijalishi, hiyo haijalishi. Mimi sitaki maneno mengi. Tuombe siku ya pambano.
Ila mimi nakumbuka nilitembelea akaunti ya Instagram ya Harmonize, akaposti kuwa jamani, naombeni msamaha, lakini kwenye kile ambacho kilitokea mimi nilikuwa nafanyia masihara tu, lakini naona Mwakinyo amechukulia serious na ikafikia hatua tukapigana. Kwa maana pale pale kama kukua hakuna, yani yeye Harmonize hakutaka ugomvi, ila Mwakinyo ndo alofanya.
Harmonize yuko tayari masaa 24 alikuwa anataka ugomvi.
Kumbe ila kile alichokifanya kajikosha.
Masaa 24. Mdogo wangu mimi sinawasiliana naye kutwa, ananipigia simu. Mzee vipi, umeamkaje? Mzee kuna jambo gani jipya? Anaambia nakusikiza wewe mdogo wangu. Mdogo wangu masaa 24 anautaka ugomvi na ule Mdigo.
Kwa kumbe pale alikuwa anajikosha.
Masaa 24 anautaka ugomvi na ule Mdigo, hata asubuhi umwamshe. Yuko tayari kuzibwaga na ule Mdigo.
Kwa kumbe subiri kwanza. Influencer ukiweka pesa yako hapo na mwingine akitokea yake pesa yake.
Oya, mimi siweki pesa, naweka gari zangu hata tatu hata mbili. Mdigo anaondoka anaangushwa. Mimi naweka hiyo Telenda milioni 35, naweka na Vanguard milioni 45, naweka 80 ubaoni. Moyo huo nao mimi sijua kusoma na kuandika. Msomi hawezi kufanya hivyo. Mimi ninao moyo huo. Naweka hiyo Telenda, naweka Vanguard milioni 90 naweka ubaoni.
Na yote hiyo kwa ajili ya kumuona Harmonize akimpiga Mwakinyo.
Hela yangu haipotei. Wewe umerogwa.
Una uhakika kabisa?
Hela yangu haipotei.
Tulia.
Binti bibie, sio binti, sio bibie.
Una uhakika?
Hebu ngoja tuangalie tarehe, watu waombe ile pambano sasa, masponsor atokezee.
Okay. Wakishatokea masponsor?
Naweka mie milioni 90 yangu.
Kwa tunasema hivi, Dotto kasema yeye anaweka pesa yake kwa Harmonize na una uhakika.
Na uhakika langu haipotei.
Akipigwa Harmonize, Dotto, Dotto subiri kwanza, akipigwa Harmonize unaniahidi nini?
Hawezi bwana, hiyo unasema wewe. Hiyo unasema wewe.
Unaniahidi nini akipigwa Harmonize?
Naacha ubalozi, naacha influencer.
Acha ubalozi.
Naacha influencer. Sitangazi tena udi kwetu Bagamoyo kuuza matikiti.
Sawa, tumekubaliana kwenye hilo. Njoo Dotto, sijamalizana nawe.
Hebu niache muda,
Najua una vipengele vingi.
nina vipindi vingi.
Nataka tuzungumzie hili jingine.
Na vipindi vingi.